Okay, right now tupo na Monalisa star kutokea kipande cha filamu TZ. Kwema dada, mambo yanaenda?
Fresh kabisa. Kama kawa.
Kwa kwanza mimi ni kupongeze, tunaona unafanya vizuri kwenye Cheza Pesa Shinda Pesa, kama tuseme ni mtangazaji wao, si ndio?
Ndio.
Tumekuona huko nyuma ukitokea katika michezo mbalimbali ukiwa unaongoza, tumekushuhudia sana, lakini pia right now tunaona upo na Cheza Pesa. Labda kuna mtu mwingine angependa kujua unafikiri nini hasa makampuni haya wanakuwa wanaona kwako, na michongo hii mara nyingi inakuwa inakuja kwako, nini ambacho unakiona pengine kwa upande wako?
Sijui wao wanakiona nini kwangu, sijui, nadhani wana vigezo vyao wanavyovitazama, lakini kwangu mimi naweza nikasema pengine kwa sababu ni mwaminifu. Yaani unajua ukijijengea taswira fulani hivi kwenye society hata watu wanakuamini pia. Hii ni michezo ya pesa, pesa za watu. Alafu mtu umweke tu mtu ambaye haeleweki eleweki, watu sidhani hawatucheza kirahisi. Kwa hiyo ukimweka mtu ambaye anajielewa, yani ana taswira ya uaminifu, nadhani hicho ndo kikubwa zaidi.
Okay.
Au labda pengine tu wanapenda ninavyotangaza au pengine na sura ya pesa sijui kwa kweli, vingine inabidi umtafute bosi umuulize.
Kabisa. Na tunashuhudia hata kwa mfano msanii labda wa kuimba ukumuhitaji katika show yako, inaweza ikawa labda milioni 50, milioni 100, milioni 2, kila mtu yuko na kiwango chake. Makampuni haya yakimhitaji Monalisa pengine kuwa host katika kampeni zao, ni kiasi gani pengine mezani kinaweza kikufanya wewe ukafanya nao kazi?
Mkataba ni siri ya mwajiri na mwajiriwa kabisa.
Lakini sifuri zinakuwa mbili, zinakuwa nyingi sana kule mbele.
Siwezi kusema. Yaani mimi sinaga hizo mambo za wasanii like milioni mia, no, siwezi kusema. Mkataba ni siri yetu sisi watu wawili, lakini sidhani kama ni gharama kubwa ambayo wanashindwa ku afford. Yeah.
La pesa nzuri.
Ni pesa.
Sawa, kingine ni kupongeze kwa binti yako. Ameona Mungu amemjalia akili ya darasani, lakini pia amempa vipaji, tunaona anaimba, ukiacha hapo hata katika ma event amekuwa ni host vile vile, lakini pia namuona ana uwezo hata wa kuigiza. Kama mama, ungependa pengine mwanao umuone akiwa nani katika sanaa ambayo anafanya pengine, au hata katika tuseme baadaye, wewe ungependa kumuona Sonia akiwa nani au akifanya nini?
Ningependa kuona mtoto wangu anakuwa yeye anavyopenda kuwa. Yeah, iwe Sonia, Junior, Makenzo. Yaani simpangii awe nani au sisemi mimi yani mtoto wangu akiwa fulani, no. Nataka yeye afanye kile ambacho anapenda yeye kufanya, akifurahi hata na mimi mzazi nafurahi. Kwa hiyo mimi simpangii mtoto wangu yoyote, lakini nikiona anaelekea namwezesha afanye kile ambacho anafanya, anapenda kufanya ili aweze kukifanya vizuri. Basi.
Kuna wazazi wakiona labda mtoto anajiingiza katika sanaa hasa ya kuimba, wengine wanakuwa wagumu sana kuwaruhusu, wanaelezana kwamba pengine mziki ni uni, umeona. Lakini tunaona kwako ilikuwa rahisi kwa kiasi gani kumruhusu Sonia kufanya mziki, umeona, mpaka video kali na vitu kama hivyo, na mimi pia umesupport sana katika ile kazi yake.
Nachosema siwezi kuwalaumu wazazi, yani ambao wanafikiria kwamba sanaa ni uhuni, muziki ni uhuni, siwezi kuwalaumu kabisa, kwa sababu pengine wao mtazamo wao ni kwa jinsi ambavyo wanaona wasanii wanavyojiweka katika jamii yetu. Kwa hiyo wako sawa kufikiria hivyo, lakini mimi kama mzazi ambaye niko kwenye sanaa, nimekulia kwenye sanaa, naijua sanaa vizuri kabisa, sidhani kama sanaa ni uhuni. Ndio maana hata nimeweza kumruhusu mtoto wangu, na kama unavyosema namsimamia kwa kila kitu, mpaka hizo video, yani kuna zingine nyingi tu ambazo nimeziongoza mimi mwenyewe, niko hapo yani Bennett kabisa, kwa sababu naamini sanaa sio uhuni, sanaa ni kipaji, na watu wenye vipaji duniani ni watu wachache sana. Kwa hiyo ukikipata kipaji lazima ukithamini na kukionyesha. Kwa hiyo mimi kwangu haikuwa kazi ngumu kumruhusu Sonia, kwa sababu naamini katika sanaa, naamini katika kipaji. Kwa hiyo yeah.
Bila shaka wewe ni manager wa mtoto wako bila shaka.
Mwenyewe ananiita manager, mom and manager.
Sawa, sasa hata juzi kati tumeshuhudia Vanessa ambaye ni msanii wa kike akizungumza kuacha muziki kwa sababu ya anaona kabisa kwenye muziki ipo shida kwa upande wake, na binti yako ni wa kike na yeye ameamua kufanya muziki. Hili kwako unalichukuliaje? Mtu kama Vanessa ambaye ni msanii kwa upande wa Tanzania anafanya poa, lakini ameamua kuacha kuona kwamba kwenye muziki pengine kuna shida, lakini mwanao tunaona anapenda kufanya kile kitu na ni msanii pia wa kike.
Hilo swali nishawahi kuulizwa na nikasema kwamba jibu langu litabaki lile lile. Hakuna kitu duniani ambacho kinakosa changamoto. Yaani changamoto, challenges ziko kila sehemu. Yaani kila sehemu, hata wewe mwenyewe kwenye kazi yako. Yaani ukikosa yani ufanye tu kazi ambayo haina misukosuko, haiwezekani. Lakini siwezi kusema ni nini ambacho kimempata V kwa sababu sijui ni nini kilichompata mpaka yeye kufikia uamuzi huo. Anawezekana yuko sahihi kabisa, yeye ni mtu mzima na yeye mwenyewe ndo amekutana na hizo challenges, kwa hiyo pengine yuko sawa kabisa kwa uamuzi wake. Kwa hiyo mimi mwenyewe kwenye sanaa nimekutana na changamoto nyingi ambazo zilinikatisha tamaa, pengine mpaka nikasema naacha, lakini bado nimeendelea kuwepo hapa na bado nipo. Kwa hiyo yani challenges zipo tu. Yani hata kama Sonia asingeimba au asingeigiza au akienda huko kwenye accountancy bado angekutana na changamoto. Yani kila kitu ni changamoto katika dunia hii. Yeah.
Kwa hiyo hakuna shida katika hilo. Sawa.
Ni yeye mwenyewe kukubali kwamba kwenye hiki kitu nitakachokifanya lazima kutakuwa kuna changamoto, nizifanyeje? Yani lazima, kwa sababu unavyoweka tu kwamba yani hii itakuwa mtelezo, yani nikifika nitafanya hivi, nitakuwa hivi. Lazima ujue yani kuna upande huu wa hivi na upande wa hivi. Yeah.
Moja ya familia ambayo imebarikiwa kuwa na vipaji ni familia yako. Umeona mama yako ni msanii, mtoto wako pia tunaona na ana kipaji, lakini pia bibi yako, sijajua bibi yako na yeye anaweza kuigiza.
Bibi yangu ni mwimbaji. Mpaka leo anaimba kwaya kanisani. Ana miaka almost 80 na kitu, lakini anaimba kwaya kanisani, sauti ya tatu. Ndio mimi peke yangu ndo nimekosa kipaji cha kuimba.
Niliona picha upo wewe, Sonia mama yako na bibi Sonia anamuitaje bibi yako?
Anamwitaga tu bibi, japo anatakiwa aitwe amuite labda mama mkuu, lakini yeye wanamuitaga tu bibi. Wote nyumbani wanamuita tu bibi, bibi, bibi.
Sonia ni kitukuu yule.
Yeah.
Sawa, cha mwisho nisikucheleweshe. Mwaka huu umekuwa mwaka mzuri sana. Naona mastaa wengi kwenye mziki, kwenye filamu wakitia nia, umeona, kuchukua majimbo na kuongoza wananchi. Kwa upande wako Monalisa umekuwa una ushawishi mkubwa sana na watu wengi wanakupenda. Pengine pia wangetamani kuona unatia nia pengine kugombea jimbo fulani. Hii kwako imekaaje au kupata msukumo pengine wa kuchukua fomu kugombania ubunge?
Kwanza kwa wale wote ndugu zangu ambao wametia nia, mimi nawapongeza sana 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 kwa uthubutu ambao wameuchukua. Ni kitu kizuri sana, especially kwa wanawake ambao wamejitokeza kugombea ubunge. Safi sana, safi sana, hongera zao. Lakini kwangu mimi kusema kweli, mimi bado. Yani ujue lazima kwanza ujipime, yani natosha. Lazima ni ujipime kwanza, natosha. Kwa hiyo mimi kwangu, mimi nasema sio mwanasiasa. Mi sio mwanasiasa, mi ni mtumishi tu, mtumishi wa umma tu. Nitumeni, nitafanya kazi hivyo, lakini kwenye siasa mi sijioni yani, japo kama unavyosema wengi wananiambia, wengi hata viongozi wakubwa wengi wananishawishi kwamba unaweza, unaweza, lakini mimi nikijipima kwenye siasa naona
Uko vizuri siku ile na Mheshimiwa Rais pale ukatoa speech ukiwakilisha wasanii.
Yeah, ndio hivyo, lakini sijui.
Sawa, labda cha mwisho kwa mashabiki zako right now kupitia SNS.
Bwana, Kwanza SNS mnafanya kazi nzuri, mimi nawapenda sana sana sana, you're doing a very good job. Mashabiki asanteni sana, endelea kunisupport, endelea kumsupport binti yangu, subscribe, like and comment kwenye YouTube channel yake. Endelea kumsupport mama yangu, Natasha wa mitindo, ana mitindo yake jamani, anauza nguo za kila aina. Endelea kusupport familia yetu, asante, endelea kusupport Bongo Movie vile vile. Shukran sana.
Asante sana. Yeah.